Maisha ni kama ulingo wa ngumi, tunapiga na kupigwa. Wakati tunawaza kusonga mbele, hatua nyingine inasogea. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila kitu kinaenda kwa kasi,japo kuna nyakati ambazo tunajidanganya wenyewe kuwa hatuna haraka. Ni shauku ya kila mwanadamu kushinda kila hatua ya mapambano katika ulingo wa maisha kirahisi na kupata matokeo kwa haraka. Kwa mfano, ni jambo la kawaida kumwona mtu aliyeanza mazoezi jana akitamani kupata matokeo siku inayofuata. Lengo la makala haya ni kukumbushana kuwa mabadiliko katika maisha ni mchakato. Ukitazama katika lugha ya Kiingereza, lugha inayotumika ni transformation, neno ambalo ni mjumuiko wa maneno mawili, yaani trans and formation. Trans ikiwa na maana ya the process of forming. Tafsiri hii inayopatikana katika dictionary.com inatosha kuthibitisha kuwa ili kufikia yale tunayotarajia katika maisha, hakuna namna tunaweza kukwepa mchakato. Ni ukweli usiopingika kuwa katika maisha hakuna shortcut. Ni lazima kupitia hatua kadha wa kadha ambazo zina faida kubwa katika maisha yetu na kule tunakotarajia au kutamani kufikia. Tabia mbalimbali tulizonazo katika maisha utagundua hatukuzaliwa nazo, isipokuwa zimekuwa katika vipindi tofauti tofauti, na hivyo kufikia viwango tulivyonavyo kwa sasa, ambapo kuna ambazo unazifurahia na ambazo huzifurahii. Leo hii ukijitoa kufuatilia na kuishi ndoto yako ya maisha, utaanza kubadilika, si kwa sababu ya mpango mzuri wa biashara ulioandika, isipokuwa ni kwa yale mambo mbalimbali unayopitia njiani kuelekea kwenye ndoto hiyo. Mchakato hautakuwa na faida ukiufanya kuwa ni adui, badala ya darasa la kujifunza kuelekea kwenye ndoto zako. Fahamu kuwa hali ulionayo sasa ni mchakato na si tatizo kama ambavyo baadhi yetu tumekuwa tukifikiri. Ikitokea umeshindwa kuhimili hatua ya mchakato, hakuna namna ambavyo unaweza fanikiwa kuhimili majukumu yaliyo katika mafanikio. Hatua ya mchakato hudhihirisha tofauti baina ya wale wanaosema wanataka jambo fulani na wale ambao wanaonesha kwa vitendo dhamira ya kupata kile wanachotarajia. Hii inakukumbusha msemo wa Kiingereza unaosema, "If you want to acquire what's uncommon, you will have to do what's unpopular." Ukiwa na maana, ukitaka kupata kisicho cha kawaida, fanya jambo lisilo la kawaida. Hatua ya mchakato si nyepesi. Muulize mama yoyote mwenye watoto, kuanzia hatua ya kwanza ya ujauzito hadi pale mtoto anapozaliwa. Tujifunze kuvumilia na kujikumbusha daima kuwa hatua ya mchakato ina maumivu, maumivu ambayo huzaa hali ya ushujaa ndani yetu. Mwandaji wa makala haya ni Lucas Masungwa, mimi naitwa Salma Hamim.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.